Yesu asifiwe. Mwana wa Mungu, mahali popote ulipo, unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunitazama. Langu jina naitwa Benjamin Mahega. Namtukuza Mungu kwa nafasi na kibali tena ambacho ameweza kunipatia katika siku hii ya leo. Si kwa akili zangu wala si kwa mapenzi yangu, bali ni kwa neema na nafasi ambazo Mungu ameweza kutupatia. Lakini natumaini pia hata wewe ambaye unaendelea kunifuatilia na unaendelea pia kunisikiliza, natumaini ya kwamba upo mzima na mwenye afya njema kabisa. Furaha yangu ni kuona wewe na ni kusikia wewe kwamba upo salama na upo mzima kabisa, kwa sababu kama haupo salama, maana yake hiki ninachokifanya hakitakufikia. Lakini kama upo salama, basi hiki ninachokifanya kitakufikia kwa neema ya Mungu. Leo ni siku nzuri sana ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupa tuweze kuiona hii siku ya leo. Ina mambo yake, ina miujiza yake. Sasa hebu funika macho tuombe, wewe unayenisikiliza, alafu kisha tukaumege mkate wa Bwana. Mtakatifu, mtakatifu Mungu Baba mbinguni, uketie mahali pasiri palipoinuka, tazama wakati unasai watoto wako tunapenda kujifunza neno lako. Roho Mtakatifu, kawe mwalimu mkuu, utufundishe wewe, utuelimishe wewe. Nitumie tu kama chombo cha kuweza kufikisha hiki ambacho umekiandaa juu ya watoto wako. Naomba kwa machache ni katika Kristo Bwana Mwokozi wetu. Amen. Nipo hapa leo katika siku hii ya leo tuweze kujifunza neno la Mungu. Mezoea mara nyingi mkiniona nipo kwenye masomo mbalimbali, miendelezo ya masomo mbalimbali. Lakini leo nipo tofauti kidogo. Mwenyezi Mungu ameweza kunipatia ujumbe tuweze kujifunza nje ya masomo ambayo nayafanya. Tunalo somo letu la talanta, sababu zinazokufanya usitumie talanta. Sasa leo siko huko kwenye talanta. Leo nina ujumbe tena mwingine ambao Mungu ameweza kunipatia ili tuweze kujifunza wote kwa pamoja. Sikiliza nikwambie, nyakati tulizo nazo sio nyakati nzuri sana, si nyakati za kumpendeza Mungu, sio nyakati ambazo tuseme kwamba ni nyakati za furaha. Hapana, ni nyakati ambazo lazima tuhubiri injili ya kila namna. Ni nyakati ambazo lazima tufunue vinywa vyetu, tutangaze injili ya kila namna mahali popote, kwa watu wowote, sehemu yeyote, ili injili iweze kufika. Kwa hiyo sasa usinizoee tu kwenye masomo mbalimbali, bali alizoee kila wakati na kila saa, popote au saa yoyote ambayo Mungu ataweza kutufundisha. Sasa somo la leo linasemaje au ni ujumbe gani ambao Mungu ametupa tuweze kujifunza leo? Somo la leo linasema ya kwamba jitazame wewe ni nani katika nafasi uliopewa na Mwenyezi Mungu. Jitazame wewe ni nani katika nafasi hiyo uliopewa na Mungu. Sikiliza, mwingine amepewa nafasi na Mungu, lakini hiyo nafasi haitumii ipasavyo kwa sababu hajajua hiyo nafasi aliyopewa na Mungu amepewa kwa wakati gani na aweze kuitumia kivipi. Kwa hiyo sasa jitazame wakati ulionao, hicho kitu ulichopewa na Mungu unakitumia kwa wakati gani, saa ipi na kina nini ndani yake. Nataka nizungumze na watu mbalimbali ambao mnanifuatilia, nao nitazama, nao niangalia, ambao mmeweza kukusanyika hapa, tunaangaza pasipo angazika, ili uweze kunifuatilia. Sikiliza nikwambie, kwa nini makanisa mengi ya leo hayaendi mbele? Kwa nini makanisa mengi ya leo watu waliopo ndani ya yale makanisa hawajitazami, hawajiangalii wao ni wakina nani? Kwa nini huduma nyingi za watu leo zinakufa? Kwa sababu gani? Ni kwa sababu watu hawajitazami nafasi walizopewa na Mungu ni nafasi gani na yeye ni nani. Yaani leo kuna mtu amepewa nafasi nzuri na Mungu, lakini hajajua yeye ni nani na hiyo ni nafasi anaitumiaje. Sikiliza nikwambie, Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 5, kama sijakosea, ya 5 na ule mstari wake wa 16, maandiko yanasema ya kwamba ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Wewe ambaye upo kanisani, wewe ni chumvi. Sasa kama ni chumvi, ni lazima hiyo chumvi yako, kama ni mboga nyingi nyingi ambazo unazipika, ni lazima uzitie chumvi ili ziweze kuleta ladha nzuri ya kula. Sasa wewe ni chumvi. Kama wewe ni chumvi, hiyo chumvi yako unaitia mahali gani? Kwenye chakula gani? Kwenye mboga gani? Ili tuweze kuona ladha ya kile chakula. Sasa kuna watu wanajijua wao ni chumvi, wanapokuwa kanisani ni chumvi, lakini mboga yake ambayo alitakiwa aiwekee chumvi ni watu wa ulimwengu, lakini hawawekei watu wa ulimwengu kwa sababu hajajua yeye ni chumvi. Laiti kama ungejua ya kwamba wewe ni chumvi, maana yake watu walioko kule nje ungewahubiria Injili, yaani maana yake ungetia ile chumvi kwenye mboga ili mboga iweze kukolea. Sasa kama wewe ni chumvi, je, hiyo chumvi yako unaitumiaje? Hiyo chumvi yako unaiweka mahali gani? Yaani wewe ni chumvi, lakini hiyo chumvi hauionyeshi mahali panapostahili. Yaani hauiweki kwenye mboga inayostahili, hauiweki kwenye, yaani wewe ni chumvi, lakini chumvi yako haitumiki kama jinsi inavyotakiwa. Kazi ya chumvi ni kuiweka kwenye mboga. Kazi ya chumvi ni kuitia kwenye mboga ili tuweze kuona ladha. Sasa wewe ambaye ni chumvi, sasa wewe ambaye upo kanisani, wewe ni kioo ambaye unatakiwa utazamwe na kila mtu, unayestahili kuangaliwa na kila mtu. Wewe kama ni chumvi, sasa hebu tazama. Kwa nini nimesema kwamba kwa nini makanisa mengi ya leo hayaendi mbele wala hayasongi mbele? Kwa sababu wale ambao ni chumvi hawajionyeshi kwamba wao ni chumvi, bali wamechangamana tu na mboga ambazo hazijatiwa chumvi. Wewe unayenisikiliza, kama upo kanisani, wewe ni chumvi. Tunahitaji chumvi yako ikachangamane na mboga ili tuweze kuipata ladha. Sasa unapoenda kuchangamana na watu wengine kule, wewe wakati wewe ni chumvi, yani haujionyeshi kwamba wewe ni tofauti na watu wengine kwa sababu haujajua wewe ni chumvi. Lakini kama ukijua kwamba wewe ni chumvi, popote utakapoingia watajua tu kwamba huyu ni chumvi. Na ndio maana leo aliyopo kanisani na ambaye hayupo kanisani hali moja. Huyu ambaye hayupo kanisani alitakiwa atiwe chumvi na huyu ambaye yupo kanisani. Lakini sikiliza, haonekani kuwa ni chumvi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hajajua kwamba yeye ni chumvi. Jitazame, wewe ni nani katika nafasi uliyopewa na Mungu. Wewe ni chumvi. Chumvi yako unaitumiaje kwa watu? Wewe ni nuru. Nuru yako unaitumiaje kwa watu? Unaweza ukawa chumvi lakini haukolei kwa watu wengine. Unaweza ukawa nuru lakini haumuliki mwanga kwa watu wengine. Na ndio maana hapa tunaangaza pasipoangazika. Popote penye giza lazima tuangaze. Maanake ni nuru, lazima iangaze, lazima imulike penye giza tuone mwanga. Wewe ni chumvi, lakini chumvi yako haionekani. Umechangamana. Katika kuchangamana kwako huko chumvi yako ikapotezwa. Sikiliza, wewe ukiwa chumvi, wewe, hata kama umeingia kwenye kusanyiko la watu wengi kiasi gani, wanakuzidi maarifa, hawakuzidi maarifa, yaani hata kama uwe haujasoma kivile, lakini kama unajijua kwamba wewe ni chumvi, hauwezi ukababaishwa, kwa sababu najua wewe ni chumvi. Sikiliza, tunachukulia mfano wa chumvi hii tunayoiweka kwenye mboga.
Unakuta chakula kimepikwa kingi kabisa, lakini inawekwa chumvi ndogo sana, alafu chakula tunapata ladha ya chakula. Maana yake kama una Roho Mtakatifu ndani yako, alafu unajijua kwamba wewe ni chumvi, chumvi, kama wewe ni chumvi, hata kama umeingia kwenye watu ambao wanasoma kuliko wewe, lakini kama wewe unajijua ni chumvi ya ulimwengu, kama unajijua ndani yako na Roho Mtakatifu, kama wewe unajijua kwamba wewe ni chumvi, lazima uwakoleze watu wengine, yaani watakuheshimu hata kama hapo ulipo wote wanakuzidi, lakini watakuheshimu. Lakini sasa chumvi yetu tulionayo haionekani kwa watu wengine. Chumvi yetu tulionayo hatuikolezi kwa watu wengine. Yaani tumekubali kuambatana na watu ambao sio chumvi, na sisi pamoja na uchumvi wetu tulionao tukashikamana nao, na ndio maana chumvi yetu imemezwa. Muungano wako wa watu ambao sio chumvi ilitakiwa uwabadilishe, pamoja na wingi wao, pamoja na uchache wao, pamoja na usomi wao, pamoja na digrii zao. Wewe kama una chumvi, wewe kama unajijua una chumvi, ni lazima uwabadilishe. Sasa hauwabadilishi kwa sababu gani? Umekubali jinsi wanavyotaka wao, unaongozana nao. Wakitukana na wewe unatukana, wakifokea na wewe unafoka, wakizungumza maneno machafu na wewe unazungumza maneno machafu. Sikiliza, wewe kama ni chumvi ni lazima uwe tofauti na watu wengine, kwa sababu wewe ni chumvi. Kama ni chumvi, ukikuta sehemu ambapo pako ovyo, ukikuta sehemu watu wanatukana, wewe ingiza chumvi yako. Matukanano ya nini? Kwa nini mnatukanana? Sasa upo kanisani, ukikuta sehemu watu wanatukanana na wewe unatukana, ukikuta watu wanafokeana na wewe unafokea, ukikuta watu wanapigana na wewe unapigana, ukikuta watu kwenye midomo yao yanatoka matusi na wewe yanatoka matusi, alafu upo kanisani, alafu unajiita wewe ni chumvi. Chumvi yako iko wapi? Ni chumvi gani hiyo? Chumvi gani hiyo? Sikiliza, kwenye kitabu cha Methali ile sura yake ya 8 na ule mstari wa 8. Ngoja nipasome tuone. Kitabu cha Methali sura ya 8 mstari wa 8. Maandiko yanasema maneno yako ya kinywa, maneno yote ya kinywa changu yana haki. Maneno yote ya kinywa changu yana haki. So maneno unayoyatamka hayo mabovu, no, maneno ya kinywa changu yote yana haki. Sikiliza, kila neno nalolitamka kwenye kinywa chako linaenda kubadilisha mfumo wa maisha yako. Kuna siku niliwahi kufundisha kwamba kabla hujatamka kitu chochote, angalia kwanza hilo neno kwenye ulimwengu wa roho limetengeneza nini. Nikatolea mfano nikasema ya kwamba mtu anasema mimi maisha yangu yatakuwa magumu. Lile ni neno kwenye ulimwengu wa roho linaenda kutengenezeka lile. Unakuta mama anamuita mtoto wake mbwa. Hilo ni neno. Subiri mtoto akue. Kila mtoto na baba yake, kila mtoto na mama yake. Sababu gani? Ulimuita mbwa, kuzalia nje, atakuwa na tabia ya kimbwa. Shida nini? Ni maneno. Maandiko yanasema maneno yote ya kinywa changu yana haki. Hapana hata neno lililopotoka au la ukaidi. Hakuna neno lolote lililopotoka ndani ya kinywa changu. Maanake kila neno linalotoka kwenye kinywa changu ni lazima liwe lina haki, lina baraka. Likitamka hilo neno linaleta maisha, linaleta formula nzuri ya maisha yangu. Hata kujitamkia vibaya, hilo neno lina haki kwenye ulimwengu wake. Ukisema wewe masikini, hilo neno pia lina haki Kwenye ulimwengu wa umasikini. Kuna nyimbo lilitokea kipindi kimoja, zingatia maokoto. Nikawaambia, nitoka kilipu, nikawaambia shetani yupo kazini, ataleta kila mifumo ya maneno na ninyi mnadaka tu. Ataleta kila mfumo wa mazungumzo na ninyi mnabeba tu, bila kujua hilo neno kwenye ulimwengu wa roho linaenda kutengenezeka nini. Watu mkasema zingatia maokoto, zingatia maokoto. Unajua neno maokoto kwenye ulimwengu wa roho, maokoto nayajua. Likaja ni nyimbo tena lingine linasema sijui, oh, mwaka huu mtake msitake mtaniita bosi. Tuliumaliza mwaka uliitwa bosi, bado upo kwenye nyumba za watu umeajiriwa, ubosi wako uko wapi? Nikazungumza na penyewe kwamba kweni makini na hizi nyimbo, nyimbo imetoka kuzimu. Ko kila neno linalotoka kwenye kinywa changu lina haki, wala si maneno yaliyopotoka au ya kukaidi. Wewe ni chumvi, sio mtu wa kutukana. Wewe ni mtu ambaye upo kanisani, sio mtu wa kuwafokea watu. Wewe ni mtu ambaye inatakiwa lazima uwatengeneze watu, inatakiwa lazima uwafanye watu wewe katika mstari mzuri. Sasa kama wewe unatukana alafu upo kanisani, huyu ambaye hayupo kanisani itakuwaje? Wewe umeshakuwa chumvi, umeshakuwa nuru, lazima uangaze. Lazima watamanishe watu wengine na wao wawe chumvi. Lazima watamanishe na watu wengine na wao wawe nuru. Lazima watamanishe na watu wengine waje kwa Yesu, wapate maarifa mazuri kutoka kwa Yesu. Mwana wa Mungu, jichunguze. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe ni chumvi ya ulimwengu. Kama ni chumvi, hiyo chumvi yako naitia wapi? Kama ni nuru, huo mwangaza wako unaenda kumulika wapi? Kama wewe ni taa, alafu nataka ukamulike gizani, baada ya kwenda gizani unaenda kwenye taa, unaenda kumulika taa yako. Sikute taa yako yenyewe ina uwezo mdogo, kumbe hujajua sehemu ya kuitumia hiyo taa ni sehemu penye giza. Kwa maana Mungu unayesikiliza, tafakari, wewe ni chumvi. Nafasi uliyopewa na Mungu, nafasi yako wewe ni chumvi. Je, unafanyeje watu hiyo chumvi ikolee ili tuweze kupata ladha yake? Langu jina Benjamin Mahega. Mungu akubariki sana, ukawe chumvi ya kukoleza watu wengine, ukawe mwanga wa kuangaza kwa watu wengine. Mungu akubariki sana. Amen.